Plantamedia.
Unaambiwa asiyekubali kushinda sio mshindani. Ni moja kati ya kauli ambazo mara nyingi walituachia wazee wetu wa kale. Sasa ile back to back ya Diamond Platnumz imehamia kwa Alikiba, King Kiba, King of Music kutoka Rockstar. Ameamua kudropisha ngoma nyingine ambayo inaenda kwa jina la Mbio, moja kati ya video ambayo ina maadhi ya mapenzi. Kama tunavyofahamu, Alikiba anajua sana kulia. Track kali, unaweza tukasema ni new bonus track kutoka kwa Alikiba. Aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini baadaye akaja kuposti kwenye YouTube channel yake alafu akaifuta, lakini sasa hivi tunaona ameiachia kabisa. Ni new video kutoka kwa Alikiba, moja kati ya video kali ambayo tunaweza tukasema kwamba King Kiba is back tena na anafanya vitu poa sana. Mziki wa Tanzania umekuwa sana na tunaona kabisa wasanii wameamua kufanya muziki ambao unaweza ukawafikisha kimataifa, na sasa Alikiba ameamua na yeye kufanya ngoma ambazo sio kama vile ambavyo tulikuwa tumezoea kumuona Alikiba ambaye alikuwa anakaa kimya mwaka mzima, miaka miwili mitatu na vitu kama hivi hapo, lakini sasa hivi Alikiba bana anajishughulisha sana na muziki. Kitu poa sana kumuona Alikiba ame back again, lakini watu wengi wameendelea kutoa comment kwenye nyimbo hii hapa ya Alikiba kuwa huenda anatafuta bifu kwa Diamond Platnumz, anatafuta ushindani na vitu kama hivi hapo. Na kama unakumbuka, kitu kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 17. Sasa je, Alikiba anaweza akaifikisha hii hapo rekodi ambayo aliiweka Diamond Platnumz au anaweza akaivunja na kufikisha viewers milioni 1 chini ya masaa 17? Ni kuachia wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, platform kubwa sana, kwenye segment ya comment uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hichi hapa kitu. Je, wasanii wa Kitanzania wamekuwa au ni kwamba kuna beef hapo katikati ambayo inaendelea ya kibiashara? E bana, ngoma ni kali sana. Toa maoni yako kuhusiana na video ambayo imeweza kufanyika, video kali. Kuna watoto wa kizungu pale wameweza kung'ara kinoma noma. Hem, toa comment yako hapo chini kwenye segment ya comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno subscribe, alafu usisahau kutani on notification.